Mnanielewa mnielewi? Wanaotaka urais kwenye nchi yetu, ubunge na nini, wanatakiwa ujumbe huu waujue. Hatuna shida ya watawala, tuna shida ya nani? Wajue. Hii ndio kazi yenu viongozi wa dini, wafahamisheni. Sio mnawaombea laana tu viongozi, mnasema laana tu kiongozi wako nataka laanike. Mwambie utawala shida, kiongozi raha. Nyinyi hamkusikia Amirul Mu'minina Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, ilifika wakati yuko peke yake kiongozi wa Uislamu duniani, kachoka, kapumzika kwenye mti kalala. Huyo rais atakayepumzika peke yake nani? Sio kwenye mti, msikitini hapumziki. Msikitini peke yake hapumziki, sababu anajijua yeye shida, sio kiongozi. Yeye ni nani? Mungu ajalie wanaokuja katika nchi yetu wawe viongozi, awatoe nyoyo za kiutawala utawala, kwa sababu ya ndio maneno ya Qur'an, na Qur'an tumesema sifa yake mama mubin, inafukua yaliyofichwa. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, alafu nini? Wajaala a'izzata ahliha, wale wanaoheshimika na kuthaminiwa katika nchi ile, wao wanalazimisha, wanawafanya wawe nani? Madhalili. Watu tulipunguza suruali hapa mpaka mifuko ya nyuma ilikutana. Kiongozi wenu anasema mtakoma, mtarudi kwenu. Ala, yani ndio unachotaka tukimbie mji? Kiongozi kama ombewe dua, Mungu ambadilishe moyo. Na hakuna lugha nyingine ya kusema Waislamu. Mkiona mmepata kiongozi wa namna hiyo, muombeeni dua, anakwenda kuwaua huyo. Mnanielewa ninachosema? Msipoomba dua Allah ambadilishe moyo, anakwenda kuwaua. Mtakimbia wenyewe mjini, tukakae wapi? Na nani atakayebaki mjini? Wajaala izzata ahliha. Na hili sio bahati mbaya, wakadhalika yafalun, hivyo ndivyo wafanyavyo watawala wote, hawaachi. Kiona inauma unaacha tabia. Hii ndiyo Qur'ani, tumesema siri yake ni mubin.